Kwingineko ni kwamba serikali ya taifa kupitia Wizara ya Usalama wa Taifa imetakiwa kujizatiti kusuluhisha mizozo ya kijamii kaskazini ya nchi, hususan katika kaunti ya Marsabit. Shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID limetahadharisha kuwa huenda washirika wa kimataifa wa maendeleo wakajiondoa kutoka eneo hilo ikiwa usalama hautadumishwa. Wakiongea kwenye mkutano wa mashauriano uliohudhuriwa na kamati za amani na vilevile mabalozi wa amani kutoka kaunti za Marsabit, Isiolo na Samburu, maafisa wa shirika hilo walisema eneo hilo haliwezi kustawi ikiwa ghasia hazitakomeshwa.
Mabalozi wa amani kutoka kaunti za Marsabit, Isiolo na Samburu kupitia mpango wa maridhiano wa People to People unaotekelezwa na wakfu wa Northern Rangelands walitoa changamoto kwa serikali kuwaleta pamoja viongozi wa kisiasa wa kaskazini mwa nchi ili kuimarisha uwiano miongoni mwa jamii zinazoishi humo.
Na pia sasa kina mama wameweza kujihusisha na mambo na amani, na ndio unaona amani mpaka saa hii inadumu hapa.
We have only 6 months to election, and all the leaders, they want to become the governor of that county. The three warring communities, they want to sit, they want to get the position of the governor, which has really frustrated us. Even to get them, it has really frustrated the office of the Peace Committee.
Saa hiyo ukiuliza wamama, nafikiri wa Marsabit hakuna hata moja yao anataka vita.
Mkurugenzi wa shirika la USAID kanda ya Afrika Mashariki Mark Maisik alihimiza haja ya juhudi za pamoja za wadau wote na mashirika yasiyo ya serikali kupiga jeki jitihada za serikali za kudumisha amani hususan wakati huu wa kipindi cha uchaguzi.
So we really need to redouble our efforts because why? Without peace and security, there is no development.
Just like we have peace committees, I think somewhere there is also anti-peace committees. People working against the peace committees. They are going through a lot of challenges.
Shirika la kimataifa la maendeleo la Marekani USAID ndilo mfadhili mkubwa zaidi wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na mashirika yasiyo ya serikali kaskazini mwa nchi. Yusuf Fara, Kurunzi Mashinani.